Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Kwa mawasiliano zaidi basi waweza kuwasiliana nasi kwa namba 0673081038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Mke wangu atazungumza kuhusu unyoko wake uliotokea Februari, mwezi mmoja baada ya kunyakuliwa kwangu wakati huo. Sikiliza ushuhuda wake. Jina langu ni Susan Atsushi na nilinyakuliwa mbinguni nilipoenda kwenye mkesha wa kanisa. Malaika wa Bwana alishuka kunichukua na tukapanda kwa mwendo wa kasi. Nilipoingia katika sehemu hiyo nzuri, nilikanyaga nyasi hizo za kijani kibichi. Harufu ya manukato ambayo hutoka kwenye maua hutoa harufu nzuri ambayo haipo duniani. Kila kitu unachogusa mbinguni, hisia ni furaha. Unapogusa mti, ardhi, mmea, maji au jiwe, nilisikia asili ikiimba nyimbo kamilifu. Nilipokuwa nikitazama maajabu ya mahali pale, nilimwona mtu aliyepooza ambaye hakuwa na miguu yake miwili. Alipofika huko alirudishiwa miguu yake. Walemavu walipokuwa huko walirudishiwa miguu yao, na walemavu waliopoteza sehemu za miili yao, miili yao ilifanywa kuwa mizima kabisa walipoingia mbinguni. Mkristo ambaye alikuwa amepoteza mikono katika ajali, alipoingia mbinguni mkono wake ulifanywa upya. Mtumishi wa Mungu ambaye uso wake ulichomwa moto na Muislamu alipewa uso mpya wa kimalaika na wa ujana. Huko mbinguni kila kitu ni kamili na hakuna vile ambavyo sio kamili. Mbinguni watu wenye ulemavu waliponywa kabisa na kurejeshwa. Mwanamke aliyekufa kwa saratani ya utumbo na kaenda mbinguni, alipofika huko alikuwa ameondokana na ugonjwa huo. Mbinguni hakuna ugonjwa, hakuna kasoro, hakuna upungufu, wala hakuna dhambi. Niliutazama mji ule mzuri wa dhahabu na uliojaa wenyeji. Nuru ilifunika jiji hilo na kuangaza paradiso yote. Pia niliona kwamba majengo katika nyumba hizo ni kamili. Sijawahi kuona duniani muundo wa uhandisi kamili kama ule wa mbinguni, ambao mbunifu wake ni Bwana Yesu Kristo. Malaika akasema, angalia jinsi eneo hili lilivyo zuri, tazama ukubwa wake. Haya yote yalijengwa kwa upendo wa kanisa. Tambua ukubwa wa upendo huu unaofikia hatua ya bwana harusi kufa kwa ajili ya bibi harusi, na bado unatayarisha mahali hapa. Nilipotazama mji huo nikaona kuwa hauna mwisho. Mahali ni pakubwa, ni zaidi kuliko dunia. Sayari yetu iliyo karibu na paradiso inaonekana kama mpira wa raket. Malaika alikuwa akizungumza nami, nikaona mtu aliyevaa mavazi ya kifalme amepanda farasi mweupe. Mtu huyu ingawa alikuwa mbali, alitabasamu na kuendelea kwenye barabara ya dhahabu. Malaika akasema, huyu ndiye Bwana Yesu, mfalme wetu ambaye unapaswa kumshukuru. Kama si dhabihu yake, jina lako lisingeandikwa katika kitabu cha uzima. Malaika alipomaliza kusema haya, mtumishi wa Mungu aliyekufa duniani wakati huo, roho yake ilikuja mbinguni, naye alikuwa amevalia mavazi meupe. Alipofika pale, malaika akaleta mamilioni ya matone kwa dada huyu akisema, haya ni machozi yako. Malaika alinipeleka hadi mahali ambapo niliona mamilioni ya mpira wa machozi. Malaika akasema, machozi haya unayoona yametengenezwa kwa machozi ya watakatifu na yako hapa kwa ajili ya mapambo unayongoja wamiliki wao. Machozi ya toba kwa waaminifu au vitu vya usaidizi hubadilishwa kuwa kitu cha thamani. Machozi ya mtakatifu ni ya thamani sana kwa Mungu, ni ya thamani sana kuachwa duniani. Hakuna chochote cha bibi harusi wa Yesu kitakachosalia duniani, hata uzi wa nywele. Bwana Yesu anaona jinsi kanisa lilivyo muhimu kwa Mungu. Malaika alinionyesha pale duniani mwanamke akiomba kutoka moyoni. Malaika angeyachukua machozi yake na kuyaweka kwenye bomba la dhahabu. Malaika huyu alipaa mbinguni na machozi ya mtumishi huyo, naye akageuka kuwa kitu cha thamani.
Mara malaika kadhaa walipokuja mbinguni kutoka pembe nne za dunia, wote walikuwa wamebeba mirija iliyojaa machozi ya watakatifu na ikageuka kuwa kitu cha thamani. Na mahali hapo palijaa matone ya thamani safi zinazometameta. Huko mbinguni watu hawatulii, wanamwimbia Mungu sifa, wanazungumza wao kwa wao na hawachi kuimba shukrani kwa Yesu aliyoweka huru. Malaika alinipeleka mbinguni na kumhoji Mkristo ambaye alikuwa mwaminifu hadi mwisho wa maisha yake. Alikufa akimtumikia Mungu. Sasa alikuwa akifurahia kazi yake na furaha kwa ushindi wake, kufanikiwa kushinda ulimwengu na kuokolewa. Alisema, ilikuwa tu nasubiri thamani ya kukaa huku. Mbinguni ni mapumziko tu, huku duniani ni vita vya kiroho. Malaika alinionyesha jeshi la malaika wapiganaji wakitokea kwenye ukuta mkubwa wa dhahabu. Walikuwa tayari kushuka duniani na kupigana kwa ajili ya sababu za watakatifu. Malaika hawa ni maalumu kwa vita dhidi ya nguvu za uovu. Nilifunuliwa mbinguni. Bwana Yesu analitoza kanisa ambalo lina nia ya Kristo bila uovu, nia iliyofanywa upya. Omba kwa Mungu na uombe akili hiyo pia, acha kutazama television. Malaika alisema kwamba kifaa hicho kinafichua macho, akili na moyo. Bwana Yesu anatutaka tuwe na akili safi, tuache kutazama television na kukua katika mafundisho, tujitoe kwa hilo. Malaika alinionyesha kutoka mbinguni watu wa kanisa jinsi walivyotenda duniani. Kiroho niliona watu wengi wa makanisa waliokatwa ndimi zao kama nyoka, na ndani ya vinywa vyao niliona kiota cha shetani. Watoto kadhaa wa nyoka ambao walitoka katika koo zao. Mashetani wenye maumbo haya, nyoka wadogo, walimiliki vinywa vya watu hawa na kuwafanya wawalani. Pia nilimuona yule pepo mkuu ambaye alikuwa na ulimi mkubwa usioingia mdomoni mwake. Midomo yanaonung'unika ilikuwa mieusi sana kwa sababu walilalamikia kila kitu. Na watu hawa walipofungua midomo yao, upanga ulipasua nyumba katikati. Ilikuwa ni kanisa lililogawanyika kwa sababu ya ndimi za watu hawa ambao walijeruhi na kuwaua ndugu kiroho. Malaika akasema, upanga wa haki utashuka juu ya maisha ya watu hawa wasipotubu na kujirekebisha, nafsi zao zitashuka kwenye malango ya kuzimu. Kanisa, ombeni Mungu utakase ulimi na jifunze kuudhibiti kabla. Hukumu ya Mungu itashuka juu ya nyumba yake. Malaika alisema kwamba vinywa vyetu ni chombo cha neno kutumika katika ukombozi na kujenga. Wajibu wa ovu ni katika lugha zetu. Huu ulikuwa ufunuo kwangu ambao niliupokea. Nilibaki mbinguni kwa muda mfupi na ikanibidi nirudi duniani. Robert Kenzo Atsushi na mke wake walifanya maagano mawili ya kiroho baada ya kunyakuliwa kwao. Agano la kwanza, wataingia mbinguni hata kama gharama ya damu yao itawagharimu. Watajitolea maisha yao kuingia mbinguni. Bado hawajakamilishiwa kuwa na nyumba na inawapasa kuvumilia. Mlango ni mwembamba mbinguni. Unaingia mbinguni kwa nguvu. Agano la pili, hawataachana kamwe, hata majaribu yakija, watakuwa pamoja mpaka mwisho. Shambulio la kipepo nyumbani. Baada ya kunyakuliwa kwangu mbinguni, kuzimu ilinipanda. Shetani alituma pepo kupigana na maisha yangu hapa duniani. Katika maombi yangu alfajiri, niliona pepo mkali sana akitambaa kuzunguka nyumba yangu. Pepo huyu alikuja kunipa changamoto ndani ya nyumba yangu. Hakuweza kuingia ndani ya nyumba yangu kwa sababu sikuwa na chukizo katika nyumba yangu ya kumpa sababu ya kisheria yeye kuingia. Nikasema, pepo, usivuke mstari. Kaa mbali huko barabarani, usiingie ndani ya nyumba yangu. Pepo aliyethubutu kumdhuru binti yangu alikuja nyumbani kwangu na alijeruhiwa. Huyo pepo kwa kutambua mamlaka nilionayo hakuweza kupiga hatua zaidi. Anamjua askari halisi na yule pepo pia aliogopa. Alisema, haumwogopi mtu wa Mungu. Pepo huyu hata akiwa umbali mrefu kutoka nyumbani kwangu alikuwa akinishambulia. Nilikuwa nimepiga magoti chini na niliona ukubwa wa nguvu zangu ambao Bwana Yesu alinipa. Hakuweza kujipima dhidi yangu. Sijiinui.
Nasema vile Mungu alivyonipa nguvu kama vile Samsoni na Daudi dhidi ya Goliati, anaendelea kutoa uwezo hadi leo. Pepo hilo lingepokea mikakati kuzimu na kupanda ardhini kunishusha. Mitego ya dhambi kupitia television. Mwanamume anayehusika na kituo cha televisheni alijaribu kunipeleka kwenye kituo fulani, akijaribu kupata jina langu kwenye vyombo vya habari. Nilikataa na kusema, siwezi kufichua huduma yangu kwenye television kwa vile ninahubiri dhidi ya mfumo wa kielektroniki wa Babeli na kiteknolojia ya mpinga Kristo. Pepo huyu hakuweza kuniunganisha muda huu, lakini alitumia mwanamitindo aliyejaribu kunitongoza. Mwanamke huyu alitaka nimwache mke wangu ambaye Mungu alimwandalia ili kusaidia huduma yangu. Nilisema, mimi ni mwanaume wa mke mmoja, wa kwanza na wa mwisho. Baada yake sitakuwa na mwanamke. Kama vile Bwana Yesu alivyoendelea kuwa mwaminifu katika kanisa lake licha ya ukafiri wa watu ambao hawakumwamini. Mke akiniacha nitasubiri afe. Yule mwanamitindo alikuwa akinipenda alikwisha. Pepo huyo alikuwa amemtupia mshale mbaya wa mapenzi akilini mwake na kumwacha kando yake kabisa. Alisema atajiua kwa sababu sikumtaka na kwenda kwenye nyumba yake. Nilipofika nyumbani na kuomba, na katika maono niliona mtego wa pepo tayari kuvuna maisha ya mwanamke huyo. Ni wakati katika maono niliona kwamba maombi yangu yalionekana kama mpira wa moto unaoelekea kwa yule pepo mvunaji. Alipouona ule mpira wa moto alikimbia na kumwacha yule mwanamitindo, na lile dati la mapenzi lililokuwa akilini mwake likatoweka. Alikuwa amelazwa na pepo huyo akarudi katika hali yake ya kawaida, huku akisahau kujaribu kunitongoza. Yule pepo alikuwa akitaka kuniangusha, alimwekea mchungaji mfanyabiashara njiani. Alitaka kuwekeza pesa katika huduma yangu na akasema ataliweka kanisa langu katika kila nchi ulimwenguni. Mtu huyo alijaribu kunifichua kwa pesa zake na alitaka kuninunua, lakini Roho Mtakatifu alinifunulia mipango yake yote. Baadaye hakutaka kunisaidia. Ndugu, Shetani ana tamaa ya kujaribu dhidi ya maisha yetu. Hivyo hatuwezi kuacha kutembea katika utakatifu na kuomba nguvu. Bila maombi tutaishia kukata tamaa. Huyo shetani aliyetumwa kutoka kuzimu kunishusha alikuwa akijaribu kwa mwezi mmoja dhidi ya maisha yangu tangu Januari hadi Februari. Nilimpinga huyu pepo na tarehe yake ya kuniangamiza ilikwisha. Na aliporudi kuzimu, shetani aliamuru mapepo mengine kumwadhibu kwa kushindwa kufanya kazi aliyotumwa. Niliona katika maono wakati pepo walipomning'iniza pepo huyo juu chini na kumtesa siku nzima. Kuzimu si kama mbinguni, ambapo kila kitu hufanya kazi chini ya shinikizo kwa sababu muda ni mfupi. Kanisa na wao ni kukata tamaa. Ufalme wa kuzimu si mzuri pamoja na mashetani wake. Wanawafanya maisha ya mapepo yake kuwa ya kuzimu na mabaya. Shetani hufanya hivi kwa wale wanaofanya kazi kwa ajili ya ufalme wake. Atakufanyia nini ambacho hakimfanyii kazi ikiwa utaanguka ndani yake? Niliona pepo wa kike wa kutongoza akiteswa, na pia niliona mapepo mengine yakiteswa kwa kushindwa kwenye nyumba ya mateso. Haya ni matokeo ya kanisa takatifu ninaloomba na kusababisha mapepo kuadhibiwa kuzimu kwa kushindwa kwao. Niliona wakati shetani aliamuru pepo mwingine kujaribu kuniangusha. Pepo huyo alishangaa kupokea utume huu mgumu, kwani anajua ugumu atakaoupata hapa duniani. Pepo huyu hangeweza kusema hapana kwa shetani na akakubali utume. Najua kisaikolojia alitikiswa, lakini hakukata tamaa. Daima wana matumaini wanayoyapata. Wamewaangusha watu wengi watakatifu walioishi kwa magoti katika maombi, hawakukesha na walipinduliwa kwa mshangao. Nilimwona shetani akiwa na orodha kubwa ya Wakristo waliopinduliwa. Shetani kwenye kiti cha enzi alimwonyesha yule pepo orodha ya Wakristo wengi walioanguka. Shetani alisema, kwetu sisi sote inawezekana. Na pepo huyo alipoona orodha hiyo, alisimka sana kutaka kuniangusha. Ukishindwa kama yule pepo mwingine, siku zote utateswa na kushindwa kwako. Anayefuata ambaye ataenda kwenye adhabu ni wewe. Chumba cha adhabu kinakungoja.
Huyu pepo ana nguvu zaidi ya yule pepo mwingine aliyeshindwa kutaka kuniangusha. Neno Mungu linasema, yeye asimamaye angalia asianguke, na wasimamo walioanguka wakati huo. Siwezi kwenda vibaya, lazima niwe kioo cha utakatifu na kufanya kuwa mwanafunzi. Wewe unanisikia, hujui gharama niliyolipa ili kuleta roho katika ufalme wa Bwana Yesu. Nimekanyaga mwiba na nimeteseka sana. Sasa ninaelewa kile Bwana Yesu aliteseka alipokuwa duniani na wanafunzi pia. Baada ya kupitia utele mwingi wa kifedha, Mungu aliniruhusu nipoteze kazi yangu. Uchovu wa mwili unizuia kusali, nilipoteza sana ibada kwa sababu nilifanya kazi usiku. Baada ya kufukuzwa, sikumhoji Mungu, sikunungunika. Alitoa na kuchukua. Sina mali, nina nyumba moja tu mbinguni na familia moja. Hata nyumba ninayoishi nimepewa. Sina chochote kinachonifanya kuwa muhimu kati ya matajiri. Nina lulu kuu tu maishani mwangu ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Asante sana kwa kusikiliza sehemu hii ya ushuhuda. Nikusihi uendelee kufuatilia zaidi katika channel hii ili uendelee kusikiliza ushuhuda zaidi kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038.